Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Uncle G, lakini katika siku ya leo nakuletea yale yaliyojiri katika mkoa wa Muyinga nchini Burundi, na ni timu ya Simamia TV, namaanisha baadhi ya wafanyakazi kutoka Simamia TV nikiwemo mimi pamoja na Mwafrika tuliambatana mpaka mkoa wa Muyinga ambapo tumefika katika ofisi ama studio za TV mojawapo ambayo inapatikana katika mkoa huo wa Muyinga, nayo sio TV nyingine ni Iwacu Top TV ambayo inafanya vizuri katika mkoa huo wa Muyinga na nchini Burundi kwa ujumla. Hivyo tumeweza kukaribishwa katika ofisi hizo na kuweza kuzungumza na kuweka mikakati ya yale ambayo tumeweza kuzungumza ambayo ni ya kiofisi zaidi. Mengi nisingependa kuyazungumzia hapa, ila nimeona tu nikushirikishe kikao ambacho tumeweza kukaa na kuzungumza na kuweka mikakati ya kiofisi ya kufanya kazi pamoja, yani Simamia TV na Iwacu Top TV ambayo hii inapatikana pale nchini Burundi. Lakini nitaomba radhi kwa usikivu wa sauti katika video hizi ambazo zimerekodiwa kwa sababu kuna matatizo ya kiufundi ambayo yalijitokeza, lakini naamini utaweza kusikiliza kwa uzuri kabisa kila ambacho tumezungumza. Lakini mmoja alikuwa anafahamu vizuri kabisa lugha ya Kiswahili, lakini mmoja pia alikuwa hafahamu vizuri lugha ya Kiswahili. Hivyo tulivyozungumza aliweza kumtafsiria mwenzake kile ambacho tulikuwa tunakizungumza, lakini mwisho wa siku tulielewana na kutoka tukiwa tuna mkakati mmoja wa kufanya kazi pamoja kama vyombo vya habari, tukifanya kazi kwa kushirikishana. Na hapa nakuletea tu baadhi ya mazungumzo ambayo tumezungumza sisi timu Simamia TV pamoja na timu Iwacu Top TV.
Ni mwandishi wa habari lakini pia mtangazaji wa TV inayoitwa Simamia TV. Simamia TV ni TV ambayo inafanya habari zote Online.
TV online au TV?
Ya, tunamiliki Simamia TV lakini pia tuna website ya simamia.com. Tumesajiliwa Tanzania, ofisi ipo Tanzania, ukifika Kabanga, bango letu kubwa bado lipo. Lakini pia tunafanya mikoa tofauti tofauti, kwa sababu kwamba sio TV ambayo tumejifungia sehemu moja, pia tunafanya kwamba ni international, hata habari za nje pia tunafanya. Kwa hiyo sisi tumekuja huku kwenye mizunguko ya kawaida, lakini tunaona kwamba tutafute waandishi wenzetu ambao wanafanya kazi kama ambazo tunazifanya sisi. Lakini pia nimtambulishe ambaye ameshika kamera hapa, anaitwa Rashidi, lakini pia AKA yake anafahamika kama Mwafrika. Kwa hiyo tukaelekezwa hapa kwamba nyinyi mnafanya kazi kama zetu, tukaona tufike hapa tubadilishane mawazo, lakini pia kama inawezekana tunaweza tukawa tuna share story, tunatumia story za Burundi, tunatumia story za Tanzania, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa kuwa umetukaribisha hapa ofisini, na tunaamini kwa kutupokea huku hata ushirikiano pia tutapata.
So kwa kifupi mtaka tushirikiane aje?
Ushirikiano kwa maana kwamba
Tujiunge au tu tufanye urafiki tu wa Wa kupeana habari.
Ni urafiki.
Kama kuchukua habari huku tunakusupport.
Tuna Yes. Kwa maana kwamba yani wewe unaweza ukawa kuna story unaona kuna story fulani imetokea Tanzania, sisi tunayo. Sisi tunakutumia kama unaweka voice over ile kwa ili kuepuka ile copyright ile. Yeah, tunahitaji kitu cha namna hiyo. Lakini pia kama kuna story iko Burundi, unaweza mkatufuatia na sisi tukaitumia hiyo. Yeah, lakini pia ushirikiano labda pengine na nyinyi mnaweza mkasema mmekuja Tanzania, sisi tunakuwa ni wenyeji wenu wa kuwapokea na kuwaonyesha mazingira ya kufanya kazi mnapokuwa Tanzania. Na sisi pia hivyo hivyo, tukija Burundi kwenye kazi, nyinyi ndio wenyeji wa kutupokea na kutuonyesha tunawezaje kufanya kazi.
Urumva ndashaka tugire twunge ubucuti bwa televiziyo iwabo na televiziyo iwacu, hama twe turahana inkuru, dufise nk'inkuru twakoze twebwe turashobora kuyibaha bakazivuga iwabo, natwe hari inkuru dukeneye hariya bakaziduha, hama tukaca twunga ubundi bucuti bukomeye. Nk'ubu twari twifuje kuja kurondera nk'ibiganiro bya hariya, bakatwakira, bakatwereka imyure yose uko bakora.
Twisanzura natwe baje ino tukabakira nk'abavandimwe, tukabereka ibintu yose byinshi byinshi turakora, inshuti zigakomera. Hizi nyamukuru bamaze kubona ibintu. Kuna lingine la ziada?
Hapana, naamini kishatengeneza umoja huo ndio cha muhimu zaidi. Kwa sababu naamini tunafanya kazi zinazofanana na kupeana support kama hiyo pia inatufanya kwanza pia kupata zile story. Unajua, kwa mfano umepata story ya Tanzania, lazima watu wa wapi umeipataje na wanafuatilia hii channel ni ya wapi. Yaani kuna namna fulani umejikuza pia.
Mm.
Sababu unajua, kwa mfano sisi online unaweza kuwa unafanya kitu hapa Muyinga, kuna mtu yuko Marekani, kuna mtu yuko Uingereza anaangalia, labda ni Mtanzania na ile habari labda imetoka sehemu ambayo anaishi, anaanza kuifuatilia channel yako pia.
Sanjari na hayo, nimepata nafasi ya kutembelea mazingira ya studio wanaoitumia katika TV hiyo kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa. Mwafrika amenirekodi vizuri kabisa wakati nimekaa katika kiti namna hii kama ambavyo unaweza ukanishuhudia hapa, lakini pia meza yao ilivyokaa pamoja na sehemu za kuwekea mic kama ambavyo unaona namna hii. Hizi ndizo studio wanazozitumia Iwacu Top TV kutokea hapa katika mkoa wa Muyinga nchini Burundi. Naamini umefuatilia mwanzo mwisho katika kile ambacho tumeweza kukifanya baina yetu timu Simamia TV kutoka Kabanga mkoani Kagera nchini Tanzania pamoja na wenzetu hawa wa Iwacu Top TV ambao wanapatikana katika mkoa wa Muyinga hapa hapa mjini Muyinga nchini Burundi. Nimshukuru sana Mwafrika ambaye amehakikisha kwamba anapata video kwa muonekano huu ambao umeuona, lakini pia niwashukuru timu Iwacu Top TV ambao tumewakuta ofisini kwa ushirikiano ambao wametupatia kutokea hapa katika mkoa wa Muyinga. Mimi ni Anko G, lakini pia nyuma ya kamera ni Mwafrika ambaye amehakikisha kipindi cha leo kinakujia. Endelea kufuatilia Simamia TV na simamia.com.